Ushaona mdem hivi kwa Instagram story yake ama kwa WhatsApp story ameenda kwa hizi 5 star manzejo, amekupigia chakula fulani. Unaona ama chakula zimekonga ziko na mapresentation, chakula za presentation. Ukiona mdem ameenda ame chick chick, ame chick chick, yani amezipiga picha, yani ameenda kupiga picha mbele ya balcony huko nini nini, amekuwekea akiwa kwa mahoteli kubwa kubwa manzejo. That girl is not an independent thinker.
Oh!
Ladies and gentlemen, but unajua ni aje, today we'll be focusing only on ladies, then the gentlemen content yao inakuja next, sawa? So today we'll be looking 6 signs to know a woman has no brain. Mostly I'll be focusing on Kenyan women manzejo. Not, this is not a hating video, this is an educative video. So if you're a woman and you are watching this, if you have these 6 signs, you are not an independent thinker. In short, you are easily influenced by peer pressure from other ladies or from celebrities, okay? So stick with me nikupeleke into details about these 6 signs manzejo, sawa? So the first sign a woman or a lady has no brain ni huyu mdem anatumia iPhone. Acha nikwambie kitu madem, mko na peer pressure ingine ya upuzi sana. Madem wengine wanaona ni aje mimi situmia iPhone na beshte yangu anatumia iPhone. We jua mdem kama huyo ni mdem ana akili. Ni mdem ameona madem wenzake wakinunua ma iPhone ama ma celebrity, anaona this is the kind of phone I should be using. Don't be afraid to use an Android manzejo. Alafu ukicheki mdem kama huyu manzejo, hey, unaona wengine wameenda wamenunua tena iPhone zingine fake, zinaitwa so what. Hizo ndio iPhone fake, eh? You are trying to live a fake life manzejo. Na eka ukijua iPhone ni pesa mingi. So wewe umeenda umeona mademu wenzako, mmeenda ma picnic, mnaona ametoa ma iPhone. Alafu pia unasema unataka iPhone na unajua tena umetoka from a humble background, hiyo pesa unge invest, sawa? So fanya hivi, tumia Android mpaka ile siku utapata pesa ya kununua iPhone. Unasemanga kama huwezi nunua a product mara wararara, kama huwezi nunua a product mara mbili, in short, kama huwezi nunua hiyo iPhone mara mbili, then you cannot afford it. Just stick to the Tecno gang, to the Infinix, to the Redmi, sawa? So the second sign a woman has no brains or a lady is akona ma modification manzejo. So what do I mean modifications? This comes down to her body manzejo. So sikiza madem, kama ni mdem unajua uko na tattoo hapa na kwa mapaja, it's most likely that you are not an independent thinker, because hizi tattoo za hapa juu ya jegi na kwa mapaja mostly mmeona mademu wengine wakiwa nayo na pia nyinyi mkaeka. Hakuna design unaweza kuja uniambie ati wewe kama mdemu ulikuja ukaamka ukaamua leo nitafanya tattoo hapa hapa juu ya kifua na hapa kwa mapaja. That is something that you have seen. Next, piercings. Sijasema piercing za masikio. So kama mdemu ako na piercing hapa kwa ulimi na hapa kwa beli, mostly how they are not independent thinkers. Hao ni mademu wenye hawana brains on their own manzejo. They are easily influenced, sawa, because they have seen other ladies getting tattoos on their, zinaitwanga sijui ni belly piercing, eh? Na hizi za ulimi. Sijasema mapua, mapua hiyo imekuwa hiyo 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 hiyo, sawa. So kama uko na, unajua uko na hizo ma modifications specific, jua you are not an independent thinker or you don't have brains, sawa. Number 3 is mdem anapenda lavish lifestyle. Mostly anapenda kwenda kwa hizi hotel, 5-star hotels. So ushaona mdem hivi kwa Instagram story yake ama kwa WhatsApp story Ameenda kwa hizi 5 star manze jo, amekupigia chakula fulani. Unaona ama chakula zimekonga ziko na ma presentation, chakula za presentation. Ukiona mdem ameenda ame chick chick, ame chick chick, yani amezipiga picha, yani ameenda kupiga picha mbele ya balcony huko, nini nini, amekuwekea akiwa kwa mahoteli kubwa kubwa manze jo. That girl is not an independent thinker, because huyo mdem kitu ya kwanza ameona that lifestyle from celebrities mostly, ama kina Cardi B, kina nini, ama celebrities, local celebrities, influencers manze jo, wenye wameenda kwa hizo hoteli. So pia wao wameenda kutafuta seme kambabaluka, yani kabudesco, akampeleka kwa hizo 5 star hotel, akapiga hizo mapicha nini nini, alafu wakafanya transaction zao za ki-entrepreneur. Mnajuanga hizo transaction you do, sawa? So number 4, relationship standards. Huyu mdem ako na relationship standards zingine noma noma. So ukicheki mdem anakuja anasema I like men who have cars, houses. Alafu nacheki tena madem wanakuanga specific manze jo, anasema anataka boy ako na gari tuseme kama Range, Mercedes, Audi, because wameona influencers manze jo kama akina Diana Bahati manze jo, wameona wamenunuliwa masijui manini ama majeep, majiwagon manini, wanakuja na the same same standard, wanasema nataka boy kama huyu ama huyu. In short, you don't have brains, you are not an independent thinker. It is something umeona tu, alafu pia unakuja unajiekea that is your standard, relationship standards. Unasema unataka sijui boy sijui nini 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 sijui nini nini. Manze jo, fanya hivi, fanya kenye unataka, sawa? Haya, number 5, this woman uses drugs, sawa? Mostly kulikuwa na hii kitu fulani walikuwa na seti hapa, sijui ilikuwa nafungua kitu hivi, ilikuwa inaitwanga aje? Ilikuwa tu kwa kasachet hivi, ulikuwa unasunda hapa manze jo. Ukicheki mdem alikuwa anatumia hiyo, ama mdem anatumia weed, na pia mdem anataka sijui hizi mapombe sijui noma noma, sijui ma Don Julio. Ukicheki mdem amekuja kwambia anataka ma Don Julio. Hiyo ni mdem tena hana akili. Hiyo ni lifestyle fulani ameona from another celebrity ama another person, anataka pia kufanyiwa hivyo. So they are easily influenced by peer pressure. Madem kama hao hawana akili, yani they are brainless, sawa? The last one, and it's not the least, is dressing. So ukicheki huyu mdem ukimcheki vitu anavaa ni vitu umeona mademu wengi wakivaa. Example, ukicheki kulikuwa na ile era fulani mademu alikuwa anavaa hizi matennis skirt na hizi mafila zingine za green. Ukicheki madem kama hao, ama sijui unapata amevaa sijui zinaitwa sijui ma bodysuit, vitu kama hizo. Unaona hii ni kitu nikienda kwa boutique naziona, nikitoka hivi town naona, nikikaa huko archives naona mademu wengi wamevaa manguo kama hizo. So mdem kama huyo, she's not an independent thinker manze jo. Anategemea the peer pressure manze jo. Anangojea kuona ama dem wengine wanavaa nini na ama dem wengine wanavaa nini, alafu sasa ndio yeye anaweza fanya. In short, ana brain of their own. So what is the moral lesson of this story? Why do I advocate against getting a woman? Hapa sasa ni maboy nawaambia, getting a woman who is not an independent thinker. So ukicheki huyu mdem kama huyu ukimpata manze jo, mdem kama huyu atakuwa anaambia na mabeshte yake, huyu chali yako akutreat hivi na hivi, huyu chali yako akubai hii na hii. Sasa yeye huyo mdem atawasikiza, atasikiza the girl female friends, mostly wanakuanga single, awasikize akuja kupe hizo standards zake. Na hiyo ni vitu amesikia from her single friends. Wanasemanga single friends wanataka kuona the wenye wako kwa relationship pia wako single, sawa? So nimetoa hii content because of that, so that I can advise men to stay away from such women because hawana akili zao, sawa? So whatever you do with this information is none of my business. Tafadhali Na siku zote nasema mimi si Omwanika Omlamuzi the chief advisor. Mimi nimesema kila kitu yenye mimi najua. Alafu wewe hii content ama hii information fanya kenye wewe unataka. Mi sitaki kujua kama unataka kuwa beauty with the brains, beauty without brains, ama ukuwe brainless, ama una brain cell. Kila mtu afanye vile anajisikia, alafu tutaishi venye uaga tunaishi, sawa? And for that I am out.